Tayari ameweza kujumuika nasi akiandamana na mwenyeji, si mwingine isipokuwa ni mstahiki gavana wa jimbo hili Madam Fatuma Achani. Kwa hivyo wananchi, kama ambavyo tumeomba awali ya kwamba wageni wetu watakapofika hapa tutaomba tuweze kuwakaribisha kwa kusimama, ile heshima tu ya kwamba tumejumuika na waziri pamoja na gavana wetu. Kwa hivyo wakati watakapomaliza kule watarudi hapa, kisha baadaye tutaweza kusimama sote. Kabla hawajakaa tutaimba wimbo wa taifa na ule wa East Africa. Baada ya hapo basi tutawapa mwelekeo. Asanteni. DJ chini ya maji, angalau tupate kionjo kidogo wakati shughuli za kule zinaendelea. DJ. Haya, kama mwenzangu alivyosema kwamba watoto tusitembee hovyo, kuna sehemu nyingi sana, sehemu za kuketi, aidha iwe ni mtu mzima ama ni kijana. Kwa hivyo tumewaandalia haya yote kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya leo. Asante.
So we are doing this on behalf of my colleague, Ezekiel Machogu. So he's well prepared up there. This is the Regional Regulatory Marine Transport and Port Logistics Center, initiated by His Excellency Ezekiel Machogu, CS Minister of Education. Ladies and gentlemen, na hiyo tunaunveil. Inawekwa sawasawa.
Shughuli inayoendelea kwa nje ni upanzi wa miti
Sasa hiyo madam tutakumalizia.
Yes.
Ile mkebe ya maji. The watering can.
Kwa hivyo shughuli inayoendelea ni upanzi wa miti, na kama tulivyoomba
All of us to know what is going on, the vision of the area. So our guest of honor and his team, including the governors, are also going to see the presentation of the project and design and supervision. Thank you very much.
Wanangoma, asanteni, tukae kando kidogo ili tuweze
It is a great vision. We are looking forward for great people to come out of this place, the people who will build this nation, the people who will be change makers in this region. It is a great, great vision. Our children and our children's children will be schooling here and making the changes in. Thank you for your checking on the vision. It's a big thing for us. We are expecting people to come from every direction to come and school here because it is a great thing that we are doing today. And thank you for our chief guest coming over and your influence. Thank you very much.
zaidi wa Kwale, wa Kenya na
Yeah.
This is the main road coming in.
wale ambao wanatoka nje ya taifa letu kwa ajili ya kuja hapa kuweza kupata elimu ya juu.
We are doing 9 phases. The first phase is what we are going to implement now, which is the Maritime and Administration Center, comprising of various components, workshops, admin rooms, library, computer lab.
Kwa hivyo ni kituo ambacho ni cha kumbukumbu, ni kituo ambacho tulikuwa tunakitarajia karibu miaka 20 iliyopita, lakini kwa sasa kila jambo na wakati wake, na wakati wake ni sasa.
And then we have the second phase, which is the catering center, where you have the meeting rooms, all the training for the kitchen, training facilities, restaurant, and then the main facility, which is the simulation pool
Mstahiki gavana anaongoza waziri wetu.
Okay.
for the maritime.
Yeah.
Yeah, and then the rest are going to be the future developments, which is comprising of the students' hostel at point 1 and 2 as a start off.
Okay. So we are doing point 1 and 2. Okay. Okay.
And then the next phase will be point 3 up to point 9, which is the staff accommodation and other facilities, the playing fields,
After we are through with there, we'll go for the groundbreaking.
Yeah.
plus a commercial facility for the residents as well as for the villages, which
We are still seeing the designs, and then we are going to have the vision in
Okay.
will serve both sides. So this is the lecture theaters, the computer labs, courtyard for the students to come in and interact and have a very nice facility there. And then there will be a marine engineering workshop as well.
Yeah.
That's the library. These are the two computer lecture theaters and the engineering workshop on level 1, and then the access to go to first floor, which is on. You have a nice open to sky area for cross ventilation and all. And then we have the other schooling facilities, and then the engineering facilities for the training and all, including the principals, transfer and principal lab, lobbies, and all other amenities. Classrooms on the second floor. And then we have the artist impression, how the building will be.
So 1 and 2 is which one?
Thank you for that. It's time for the
This is the first one.
This one, what we
groundbreaking.
Yeah, this is the first number one.
are doing today.
Eh? Yeah, and this is going to happen, and that's what is going to happen after 18 months, the second phase.
Okay.
So that is the training facility. Local architecture, very nice, environmental consideration.
Yeah.
And then here we have the presentation. You can just have a look at the location of the facility.
You'll take how many minutes?
2 minutes.
One minute.
That's the arrival. Parking lot, and then the main entrance into the maritime school.
Okay.
It's the maritime school. This is what you're going to see after 18 months. We've used a lot of local architecture and also a modern look to give it a very nice, impressive
The explanation is still going on.
Yeah.
landmark.
It's even easy to maintain.
The great vision we have.
Yes, easier for maintenance as well.
Thank you.
Certainly, sir. Yeah, that's the central courtyard.
Okay, I think it's good.
Thank you.
Center of Excellence. The groundbreaking is going to take place right now. Thank you.
Basi wananchi, kwa sababu hii ndio sherehe kubwa ambayo imetuleta hapa, tunawaomba kwa unyenyekevu tuweze kusimama wakati Mheshimiwa Waziri anapanda kwenye tingatinga ili kutuanzishia chuo chetu hiki, kwamba tuko tayari Kuweza kuunga mkono kituo hiki. Kwa hivyo anatayarishwa tu pale, na baada ya muda mfupi kabisa ataweza kuja kwa hilo tingatinga, na itakuwa ni bora zaidi pia iwapo tutaweza kusherehekea, kwa sababu hiki ni chuo ambacho kitaleta ajira kwa vijana wetu na elimu kwa watoto wetu pia.
Lazima iwe kikosi chote.
Asanteni.
Madam naye pia.
Our chief guest, sir, we kindly request you to undertake the groundbreaking of this particular construction.
Yes, madam. Okay. Okay. I want to see my team.
Karibu sana them. Yes.
Wawe wako sawa sawa.
Our guest of honor is getting up the tractor. We are seeing the vision in action. It begins. The building begins of the great vision, where our children,
Na hivi sasa basi Mheshimiwa Waziri tayari yuko katika tingatinga la kuanzisha chuo hiki. Kwa hivyo yetu ni kuangaza macho tu, na pia vile vile wakati akianzisha itakuwa bora zaidi iwapo tutampongeza, kwa sababu ni shughuli ambayo ni ya faida kwetu, kwa sababu hata wale ambao watakuwa na majengo karibu watapata wapangaji. Raha iliyoje hii!
Arere mwanangu hapo uwe tayari kuruka. Hamisi. Toka hapo Hamisi. Kama nini? Nenda ndani. Nilikuta kaka Remiji hapa. Twende mwanangu.
Vigelegele.
Now hear this. Now hear this.
Fire, baby. Fire, baby. Fire, fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby.
Mafunzo ya chuo hiki ndio yameanza hivi. Wapi makofi wananchi? Wapi makofi wananchi? Tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri, ameweza kufanikisha.
Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby.
the college has begun. The vision.
Sana, asante kwa kupongeza. Tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi kuwapongeza, wamefanya kazi nzuri. Asanteni sana.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Amjambo. God is good and all the time. Mungu ni mwema, hasa wakati huu tunashukuru kwa vile ambavyo ametuwezesha kufika hapa. Ladies and gentlemen, let me take this opportunity to sincerely welcome and thank our chief guest for gracing this occasion. To Her Excellency the Governor of Kwale, Honorable Fatuma Achani, thank you for finding time. I want to thank you even more sincerely with the former governor who is currently now the CS for even donating this 40 acres piece of land for us to be able to do this project. I know we had tried many opportunities. We had gone to the county of government of Mombasa, but we did not get an opportunity. The land that we have at the Polytechnic is only 10.8 acres. And here we have been proudly given 40 acres. Asanteni sana, makofi. Asante sana for this momentous occasion is going to pave way for the construction of one of the biggest marine centers in Africa. It has been funded by the World Bank in collaboration with the government of Kenya. Allow me to give a brief history of EASTRIP. EASTRIP, kwa wale ambao wanaona mabango ambayo tumeweka imeandikwa EASTRIP. EASTRIP inasimamia East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project. Huu mradi ulianzia 2018 with the government of Kenya and the World Bank selecting Kenya Coast National Polytechnic to be able to spearhead the construction of this particular project. The objectives of this particular project is to increase access. Tunajua kwa sasa mfumo wa serikali ni kuhakikisha ya kwamba wana youth wote pahali popote walipo wanapata fursa na nafasi nzuri za kujiunga na vyuo vyetu ili wakaende wakapate yale masomo ambayo ni ya mkononi na waweze kujidumu maisha na waweze pia kusaidia kwa ujenzi wa nchi yetu ya Kenya na baadhi ya Afrika na nchi mzima. I would also want to say that one of the other objectives is to be able to undertake quality technical education. Sisi tuko katika TVET, Technical Vocation Education and Training, ambao ni yale masomo ya mkononi. Kwa hivyo kwa TVET tunasema ya kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anamaliza kidato chochote, iwe ni class 8, iwe sasa ni ile CBC ambayo iliyopo, iwe ni KCPE, hata akipata E, huyo mwanafunzi tuleteeni hapa, tumjenge, tumpatie ile ufanyikazi na ataweza kujidumu na ataweza kusaidia kwa mambo ya uendelezaji mbele wa taifa letu. Kwa hivyo watu wa eneo hili wajue tumewaletea kitu kizuri. We have brought gold to Kwale. I would want also to inform all of us that another quality objective is for regional integration. Wakaaji wa hapa wajue ya kwamba wanafunzi watakaokuja kwenye chuo hichi sio wanafunzi wa Kenya tu, bali watakuwa wanatoka kwa maeneo mbalimbali ya East Africa, that is Jumuiya Mashariki, watakuwa wanatoka kwa nchi zingine za Afrika na hata international. Kwa hivyo ile hamasisho ambalo mmepewa hapa na mjumbe ya kwamba wakaaji hapa wajenge mahostel ya standard ili kwa kuwapokea wale wanafunzi watakaotoka nchi za nje, kwa sababu ya kujimudu pia nyinyi kama community na kusaidia shule hiki kuweza kuwa cha kufana. I would want to inform you that the government currently is focusing on the following areas. One of them is the transport, energy, information, communication, among others. Our chief guest, allow me just to also give you a brief of this particular project. One of them is that this particular project has been able to capacity build the management, and we have worked closely with one of your main institutions, that is Matuga, which is here, the Kenya School of Government. That is where we have actually trained our council and our senior management. I want to confirm that the money for this project is here in Kwale County. Thank you. I would also want to say that we have developed very many CBET curriculums. So far, the project has developed 12 CBET curriculum.
We have also been able to take a tracer study that has been able to prove that 77.75 of our graduates get employment. Kwa hivyo hii elimu ya TVET ni ya maana kwa sababu tunasema hakuna kazi, lakini kwa wale ambao wanahitimu kwenye vyuo vyetu wako na kazi, 77.75 obtaining employment. Our chief guest, sir, I would want to say that apart from the very many success stories that we would want to read here, and one of them is even we have already started receiving regional students. Recently, we have trained 34 regional students from Uganda, South Sudan, and also from Ethiopia. They were here. We trained them in a shipping logistic certificate course, and they are coming back to continue for a diploma course. I would want to say that as we continue, this particular project still will require to undertake some few issues so that at the end of the day, we are able to see it come in its full operationalization. The success story of this particular project will require us to have what we call a seafront. Hichi chuo ambacho tumepewa hapa shamba hili haliguzi maji, na hii shule ni ya marine. Kwa hivyo tukipata kuguza yale maji, na ninajua mheshimiwa akiwa kwa hiyo ministry ya maritime amehakikisha wakiungana na governor ya kwamba hilo watatuwezesha. Jambo lingine ni kwamba hii project pesa zake hazikutosha. Ukienda mkimaliza huu mkutano mpitie pale muweze kuona yale mabango ambayo yanaeleza vile ambavyo tumefanya planning ya hii eneo ambayo tulipewa, na hiyo pesa haitoshi. Tumepatiwa takribani milioni 10, that is 10.8 million ya kujenga hii shule. That is what we have been given, 10.8 billion, 10.8 billion ya kujenga hii shule. Mjengo utachukua 606 million. Tayari vifaa vya hii shule tumenunua, zinangojea kuja na bahari za milioni 2. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kuna hayo mambo ambayo yametendeka, lakini hizo pesa tunaomba tushirikiane so that we can mobilize resources to be able to see the full operationalization of this particular project. As I sit down, you, our guests of honor, I want to take this opportunity to thank you most sincerely and say that we look forward to seeing the Marine Center exploit its full potential. The center will equip the youth with skills for shipbuilding and repair, as well as support coastal and international tourism. The day is dawning when we shall produce qualified, competent seafarers with a view of exporting skilled labor to serve Africa and the entire world. These will go forth to improve the economic situation of this region of Kwale, of the whole of Coast region, Kenya, and the world at large. As I conclude, our chief guest and distinguished guest, let me say that the future of many countries is in the blue economy, and our country's sustainable development depends on the exploitation of the blue economy. Today, this journey of ensuring the Marine Transport and Port Logistics Center kicks off starts with one footstep. And therefore, we look forward to its full operationalization as we hold hands together with the CS, with the government of Kwale County and other stakeholders. Asanteni sana, Mungu akawabariki inshallah.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona hii siku ya leo na kufika hapa. Nichukue fursa hii pia nimshukuru Waziri Salim Mvurya. Waziri alituelimisha juzi ni uchumi samawati. Ilikuwa ni hivyo? Waziri wa uchumi samawati. Ikiwa kitengo hiki ambacho kinashughulikiwa leo kinahusiana na shughuli za uchumi samawati. Nimshukuru PS ambaye yuko hapa leo na Kenya National Polytechnic ambayo najua zile shughuli ambazo ziliendelea mpaka ikawezekana kupata chuo hiki hapa. Nitarudisha shukrani zangu tena kwa county government, wakati huo kukiwa na Governor Salim Mvurya pamoja na deputy wake Fatuma Achani, kuhakikisha kwamba title inapatikana na kuweza kupatiwa serikali ili kuwezesha chuo hiki kujengwa hapa. Hizo ni shukurani, na hakika katika nia zetu nzuri Za kuweza kupeleka Kwale yetu mbele. Ndio maana ningesema hapa Mama Achani, hata ikiwa labda kuna wengine hawatufurahii, kuna makesi na nini na nini, lakini kulingana na kazi zetu nzuri ambazo tunazifanya, Mwenyezi Mungu atatusaidia na utaendelea kuhudumia watu wa Kwale. Huu ujumbe lazima niutoe hapa na uwe wazi na ueleweke. Wakati unafanya kazi nzuri, hata Mwenyezi Mungu naye huwa pamoja na wewe. Ninatumaini kwamba wenyeji ndugu zangu wa hapa Kombani na Kwale, huu ni mradi ni kama dhahabu. Saa hizi chuo hiki kikiisha, tunatazamia tuwe tumeshinda hata huyo Kenya National Polytechnic. Tutashinda Mabokoni, tutashinda TUM, kwa sababu hii ni chuo cha utaalamu na kitaleta watu mbalimbali. Tutumie fursa hii, tuanze kuwekeza katika mashamba yetu, tusiuze helela helela. Saa hizi ukiuza utaona ni pesa nyingi, labda ekari moja utapatiwa milioni 5, utaona ni nyingi. Lakini ikiwa tutaweza kuwekeza sisi wenyewe, hii ni nafasi ya milele na milele ambayo hatutajuta tena. Wenzangu wa Kombani, maisha yetu yatabadilika kupitia hiki chuo. Kwa hivyo tuanze kujenga, tuanze kuwekeza. Awamu ya kwanza ni ya pili ni ya masomo. Watahitaji mahali pa kula, watahitaji mahali pa kulala wale wafanyaji kazi. Tuanze kuwekeza ili tuweze kupata hayo manufaa. Sasa Mchina, the contractor, this should be very clear kwamba we have basically all the talent that will require for this project. We have engineers. The area member of parliament standing before you is an engineer, and that is why I'm having this jacket. Sitaregesha kwa sababu na site yangu na zilikuwa zimepungua, hii itanisaidia. Ndio unaona wengine wameregesha kwa sababu si wajengaji. Nazungumza kwa nyinyi, unajua Kichina wa very brief. Ukisasema hiyo nishamaliza, ashaelewa kila kitu. Kwa hivyo I believe, plus the architect who I suppose is the project manager and you are from around, please assist us. We have a very big problem of unemployment. It's all over, but Kwale is at its peak now. When we have such projects, we get relieved as leaders. Tunajua last week tulikuwa kule Kinango tukafungua ule mtambo wa chuma and it was very impressive. Now we are having a project of over 1 billion Kenya shillings, if I get the facts right. That money, ikiwezekana, and I'm addressing China, shwenshi, shashi, chwin, kidogo tu. Yani take a little money back home, but the remaining of the money itumike wapi? Hapa Kombani. Mchina amenielewa, ataregesha kwao kidogo, lakini nyingi ifanyike wapi?
Asante sana. Mimi ndio chairman wa Council Kenya Coast Polytechnic, na mimi ndio nilikuwa na negotiate na wazee wetu hapa kuhusu hii ardhi itolewe, ndio tuanze mipango yetu ya tuangalie vile hii polytechnic itajengwa. And we had a very good understanding with the community, and we have documents that will show that we agreed we will give preference for employment for young people from this area. I don't think I want to talk more than that. I am very grateful to see that we had a very good program, and only I hope it will not be as sunny as it is. Eh? A little rain will be welcome. Eh? Thank you very much. Eh? I introduced members of the council, but my own style. I asked them to say who they are and what position they hold in our council. Mr. Munene.
Yeah. Thank you. My name is Munene Njeru, alternate council member representing PS TVET. Thank you.
I am Dr. Gracie Mulei, and I'm in the council in leadership. Thank you.
My name is Samia Kilimali. I'm in the council, hospitality specialist.
Na wasalimu wa Kwale, jina langu ni Engineer Oliver Habure, niko council member.
My name's CPA Julius Mwengei. I serve in the Committee of Finance, Human Resources and Infrastructure.
And my name is Anne Mbogo, Secretary to the Council. Thank you.
Asante sana. Nasikia names only, hakuna speech. Asante sana. Sylvester Kututa, I represent the Kenya Ships Agents Association.
And the Express Shipping and Logistics. Thank you. I'm the chair of the AOB, Industry Advisory Board.
Wasalamu alaikum. Kwa majina naitwa Betty Makena na niko kwa board pia advisory industrial board, natoka katika shirika linaitwa ITF, shirika za nafasi ya kazi katika bahari. Asanteni.
Juvenal Shiundu, former chair, Kenya National Shipping Line, and naval architect by profession. Thank you.
Robert Watene, mimi ni Chartered Ship Brokers na pia nafanya kazi Bandari Maritime Academy.
Steve Nowaki, Secretary General, Seafarers Union of Kenya.
Morning, I'm Eric Misoka, representing Kenya Maritime Authority at the Industry Advisory Board for Kenya Coast National Polytechnic. Thank you.
Nami naitwa Wasike wa Wasike na mimi ni mmoja wa wale wanapika chai na mandazi katika mambo ya hoteli. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Kuna wengine ambao hawako hapa, mgeni mheshimiwa, lakini ni vizuri tuseme majina yao, manake wanatusupport sana. Tuko na Engineer Sabaresen kutoka ni General Manager African Marine and General Engineering, na tuko na Captain Fiorenzo Castellano, Mediterranean Shipping Company, Tendai Lewa, Managing Trustee, Foundation for Law and Governance, Carl Lawrence, Managing Director of Mask, Sid Mask, and of course Steve Owaki, nafikiri nimemwona hapa. Asante.
Nyote mliofika siku ya leo, hamjambo? Asalamu alaikum. Mimi sitakusema mengi kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha. Tumeletewa huu mradi wa hichi chuo hapa katika kaunti ya Kwale. Mimi kama seneta wa jimbo hili la kaunti ya Kwale naunga mkono sana structure hii ambayo itashughulikiwa katika watu wa kaunti ya Kwale. Tutapata mafunzo mengi, watoto wetu wataweza kusoma na pia kuendelea. Nataka kuongeza kwa contractor pia, tena natilia mkazo. Contractor, tunaomba hizi nafasi za kazi za kujenga ujenzi waweze kupewa at least 50 or 60% wa vijana wa hapa waweze kupata kazi. Tuwaomba tafadhalini sana tuweze kusaidiana na hao macontractor, na nyinyi macontractor, sisi tuko pale. Kama kutakuwa na shida yoyote, viongozi wa Kwale sisi tutaungana na ninyi pamoja. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.
Nawasalimia wote watu wa hapa. Habari zenu? Nisalimieni hivi kwa hewani. Aya, Kiswahili sasa imeisha. Like you have been told, my name is Dr. Esther Muoria, and I want to take this opportunity to thank God for this appointment by His Excellency the President. You are all aware we were sworn in on Friday. Then I went to my county home to wait for him because we had a Thanksgiving prayer session with him yesterday. And from there, I flew straight here. So this is my first official assignment by my CS, about which I want to thank God, because I don't actually think I've ever been to Kwale. So kama Mungu alikuwa amesema ile wakati nitapatiwa ofisi ndio nitafika Kwale, sasa naambia Mungu ni asante, si ndio? Kwanza wacha niambie wale watu tumetoka nao ofisi wasimame. Kipkemei, wale wote mko wapi? Hawa ndio wale watu watanifundisha kazi. Kwa hivyo hawa watu ni very important to me, kwa sababu mimi nimekuwa university, ndiko nimekuwa nikifanya kazi huko JKUAT, lakini vile His Excellency amesema sasa nikuje hapa, hawa watu ndio watanionyesha kazi. Na wakinionyesha vibaya, it is me who has the pen, I will sack them. Kaeni chini. So ni wao wanajua kazi, lakini they have to be careful. Kaeni chini. So, Cabinet Secretary Hon Salim Mvurya and your deputy and the Hon Fatuma Achani, Mr. Gideon Oyagi, Kipkemei, and all protocols observed. Niko na speech lakini hata sitaisoma. Nataka kusema hii mradi is very important for me, if not for anybody else. Kwa sababu nimekuja to this department, my vision is to see to it that we are actually training people of excellence, people with actual skills, people who will make a difference, not only in Kwale and other part counties of Kenya, but in the East African region, in Africa, and in the world at large. Let me tell you, what I know is that even the five tigers, they have developed because they have people who actually make things. Sio theory, theory. So because we are starting a center of excellence here, and Madam Mr. CS, I am hoping this is only one of those we are going to start, centers of excellence in TVET, so that we train people who can do things, so that sooner than later, we are going to be having to do these projects for ourselves. We don't have to be importing technology much longer than now. We have to put an end to this so that our young people can do these jobs themselves and we are able to retain the money here. And that is what His Excellency the President is saying. So the guest of honor, the CS, what we are happy about, or what I'm happy about, is that we are going to start this hii mradi leo, tuweze kutrain watu wetu wakuwe well trained, and I'm going to leverage on these technical people nimewaonyesha hapa, ndio niwaambie tuta develop curricula that is, if they haven't already done it, I'm going to know that. That is going to ensure that our young people are well ready to be able to do all the jobs, all the works, all the develop, to be able to undertake all the developmental strategies that we must start doing as a country and then as a region and in Africa as well. Mr. CS, I'm also talking to my colleagues in other departments so that we are able to see how we can be able to help them in labor, in ICT. Actually, we have a presidential meeting on ICT tomorrow in Kabete, among other regions, among other departments where we can be able to build a strip of being able to take our young people who are trained to places of where they can be able to benefit and where they are going to be employable, because that is what the president has told us to do. With those many remarks, thank you for listening. Hii kizungu mingi mumesikiliza, lakini Kiswahili sijui. Next time I come to Kwale, nitakuwa nimesoma Kiswahili. Na Mungu awabariki.
Na pia niwahakikishie wananchi wa Chisakamata na watu wa hii college pia, hii barabara ambayo tulitengeneza bado tunaendelea kutengeneza vizuri, itakuwa nzuri zaidi, lakini pia tumeiwekea pesa kutengeneza mataa. Kwa hivyo tutawekea mataa kutoka huko kwa barabara mpaka yafike huko, usalama uzidi kuwa mzuri. Jamani, mama yuko kazini, kazi iendelee ama iendelee? Kuna mtu anabisha kweli? Na ukisikia mtu analalamika ni yule ambaye anaomboleza.
Asanteni sana, tunaweza keti. Asante. Mstahiki gavana wetu Mheshimiwa Fatuma Achani, katibu wa mambo ya technical training Daktari Esther Moria, yule katibu mwingine wa mambo ya utawala kwa ofisi hiyo Bwana Kemei, mwenyekiti wa council ya Kenya Coast Polytechnic pamoja na principal na viongozi wa chuo hicho, Mheshimiwa Senator wa Kwale ndugu yetu Issa Boy, County Commissioner wa Kwale Bwana Gideon Oyagi, Mheshimiwa MCA, viongozi wote Wa ngazi za juu wa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, wananchi wa Waa Ng'ombeni, wananchi wa Kwale County, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Leo tumerudi hapa Kisakamatsa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi, tumeweza kufika hapa. Tunawashukuru pia wale washirika wetu wa maendeleo, Benki ya Dunia, na kila mmoja wenu ambaye amepata nafasi ya kufika hapa. Siku ya leo ni siku ya kihistoria kwa sababu rais wetu Mheshimiwa Daktari William Ruto alikuwa anatuma mawaziri wawili hapa leo ili kuanzisha hiki kituo cha hapa. Waziri wa Elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu pamoja na mimi. Lakini kwa sababu ya shughuli za serikali, jana jioni Mheshimiwa Machogu akapatiwa tena shughuli nyingine leo ambayo alikuwa aendelee kufanya kazi nyingine asubuhi. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kwa sababu hiki chuo ambayo leo tumezindua inahusu wizara mbili. Upande mwingine mambo ya technical training ni wizara ya elimu, lakini masuala ambayo yatafunzwa sana hapa ni mambo ya maritime and blue economy ambayo iko kwa wizara yangu. Kwa hivyo tumewatembelea hapa na tunawashukuru sana. Na tungependa kushukuru tena serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana wetu mstahiki Fatuma Achani kwa ushirikiano mkubwa ambao umekuweko ili leo tuweze kuzindua. Tulikuwa hapa tena tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu. Nilikuwa sijamaliza muhula hii ya mambo ya gavana, tukapeana cheti ya shamba kwa waziri wa elimu Profesa Magoha kama ishara ya heri njema na kuunga mkono mradi huu. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya serikali ya kitaifa kuweza kushukuru sana gavana na viongozi wa Kwale na serikali nzima ya Kwale na wananchi wa Kwale kwa kukaribisha mradi huu. Mradi huu kwa mkutasari utakuwa ni mradi ambao unaangalia mambo ya maritime na mambo ya uchumi samawati, kwa sababu ukiangalia katika biashara ya Kenya, 90% ya biashara ya kimataifa inafanyika katika bahari. Na kama biashara nyingi inafanyika katika bahari, ni muhimu kujenga uwezo vijana wetu, ndio wawe na nafasi, ndio wawe na ujuzi wa kuweza kuchangia katika uchumi samawati kwa Jamhuri ya Kenya. Na ndio maana ni muhimu sana kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto kwa sababu mradi huu umezungumzwa muda mrefu, lakini hizi wiki chache Mheshimiwa Rais ile vikwazo yote ambayo ilikuwa nakwamisha akahakikisha mradi huu unafunguliwa njia ili uweze kutekelezwa. Na mradi huu ambao pia sio hapa tu Kombani peke yake, Tuna mradi kama huu pale Embu na Kisumu, na pia mambo ya geothermal na Kibit ambao unafanyika katika sehemu nyingine ya Jamhuri ya Kenya. Na gharama ya hizo vituo zote tano tukiongeza na hii kwa ufadhili wa Benki ya Dunia ni bilioni 6 ambayo itatumika kwa hiyo miradi ya vyuo vitano. Hapa Kombani peke yake, Benki ya Dunia na serikali ya Kenya itatumia bilioni 1 na milioni 200 kwa mradi huu. Na hii awamu ya kwanza ambayo tumeweza kuizindua leo hapa iko na budget ambayo tayari itatekelezwa hapa milioni 806 ambayo itajengwa kwa awamu ya kwanza. Kwa hivyo huu ni mradi ambao kwa kweli utaweza kubadilisha mfumo na mazingira ya maendeleo katika sehemu hii, kwa sababu mradi huu hapa tulipo, wale wako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuja pia kusomea hapa. Wale wako kule Uganda wengine watakuja kusomea hapa. Wale wengine ambao wako kule Bujumbura, Burundi, pia watakuja kusomea hapa. Wale wako kule DRC Kinshasa pia watakuja kusomea hapa. Na wale wako Sudani ya Kusini pia watakuja kusomea hapa mambo ya maritime, na Wakenya nao watasomea hapa. Kwa hivyo ni mradi ambao ukiangalia ndoto yake inabadilisha kabisa maendeleo ya hapa Kombani. Kwa hivyo ni muhimu wananchi kuweza kujipanga, kwa sababu mradi huu pia utainua mambo ya biashara, kwa sababu wale wataishi hapa wengine watataka nyumba ya kukodisha. Utainua mambo ya vijana, mambo ya kazi. Kwa hivyo yako mambo mengi yatafanyika hapa, na kama serikali tunawaomba sana wananchi watumie nafasi hiyo ili kuweza kujiendeleza kimaendeleo. Kwa hivyo mradi huu leo ni rasmi kwamba tumeuzindua, na mradi huu awamu hii ya kwanza itachukua miezi 18. Kwa hiyo tunatarajia hapo mwaka ujao utaendelea, tukianza 2024 turudi hapa tufungue mradi kama umekamilika. Na mimi nataka kuuliza yule kandarasi, wewe kandarasi uliweka sahihi miezi 18, na hiyo miezi 18 ndiyo tunatarajia. Kwanza tunakutarajia ukimbie zaidi, utekeleze kwa muda mfupi zaidi. Kwa hivyo hatutaki mradi huu uwe imekuwa kitendawili na donda sugu. Tunataka umalizwe kwa wakati unaofaa ili yale malengo ya serikali yaweze kutimia na malengo pia ya wananchi. Kwa hivyo wananchi wa Kombani na Kwale County, mradi ndio huo. Na tunawashukuru sana wale jamii ya hapa kwa ushirikiano mzuri, na mambo haya yote sasa sio ndoto tena, inatimizwa leo. So what I want to say is that this project that we are launching today, we have 5 of this kind in the entire republic. It is a project that is focusing on enabling our youth to have skills in different trades. But this one in particular will be focusing on maritime and blue economy, so that as a country we can begin to enjoy the opportunities that we have in the blue economy sector.
90% of international trade takes place in the Indian Ocean. And therefore it is important that we build skills of our youth and skills of stakeholders so that they can be able to inspire the economy of our country. And therefore, this is a very important project which is co-hosted by the Ministry of Education and the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. And we want to thank our partners, the World Bank, for being consistent and committed to finance this project. The first phase of this project in the 5 institutions will cost 6 billion Kenya shillings. For Kombani specifically, phase 1 will be 806 million, and then we will continue with phase 2 after phase 1. This phase has been projected to take 18 months, and therefore I want to insist and remind the contractor that the contract period is 18 months. So we don't expect you to go beyond 18 months. In fact, what we encourage you is to work backwards so that you can complete this project in record time. Na ningependa kuwashukuru sana kila mtu kwa sababu haya ndiyo maendeleo. Na kutoka rais wetu achaguliwe, ameendelea kutimiza ahadi. Katika kituo hiki pia wale wanafunzi watasomeshwa mambo ya port logistics. Na nia ya kufundishwa port logistics ni kwa sababu pia waboreshe huduma katika bandari zetu. Na ndio maana ile siku ya mwanzo ambayo rais aliapishwa aliweza kuweka sahihi executive order ambayo ilirudisha shughuli zote za kazi na biashara kwa bandari ya Mombasa. Na juzi pia akawa hapa Kwale County kuweza kuzindua kiwanda ambayo ni ya bilioni 30 pale Samburu. Na asubuhi yake akazindua barabara kule Kilifi ambao awamu ya kwanza itagharimu bilioni 7.6, na barabara hiyo itakuwa dual carriage. Lakini barabara hiyo pia ile itafuatia barabara itakayozinduliwa tena ikuwe dual carriage ni hii ya hapa ambayo imeanzia Lungalunga hadi Likoni, ambayo wakati mambo yote yatakamilika, rais pia atakuja kuzindua hiyo barabara. Kwa hivyo wananchi, mmeona kwa muda huu mfupi rais wetu anafanya kazi. Kwa muda huu mfupi gavana wetu hapa Mama Fatuma Achani anafanya kazi, na inamaanisha ni lazima tufungue macho, kwa sababu huu ndio wakati wa yale mambo yote ya maendeleo yanaweza kusuluhishwa. Tunaelewa kwamba baada ya uchaguzi kuna majonzi, na wengine wana majonzi inaenda muda mrefu. Mimi ningewaomba majonzi hii mukatize. Kama ni machozi futa, kwa sababu hivi sasa Kenya na Wakenya wote wamejipanga kimaendeleo. Na ndio maana juzi rais akazindua Hustler Fund na leo tunazindua hii. Sasa iwafungue masikio kwamba hakuna wakati wa kupoteza. Nimesikia watu wengine wanatembea wanasema wanataka kuandamana. Sasa hii kuandamana na uchaguzi iko 2027 itaweza kutusaidia kweli? Kwa sababu uchaguzi mwingine utakuwa mwezi wa 8 2027. Hawa viongozi wote wamechaguliwa hapa, hakuna yule amechaguliwa kwa bahati mbaya.
Hata wale walikuwa chama tofauti na gavana wamechaguliwa wafanyie wananchi kazi. Kwa hivyo mimi tu nataka kushauri tupuzilie mbali yale madai mengi ambayo watu wengine wanatembea kujipiga kifua, wengine wanajaribu pia kutishia rais. Na unajua rais hawezi kuwa anapatiwa vitisho, kwa sababu mambo mengi ilipita hapo saa ingine na deep state, lakini Mwenyezi Mungu mahali aliota kwamba ni Rais Ruto ikawa hivyo. Kwa hivyo mimi nawaomba tu wananchi tukubali uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Na saa ingine tulisikia watu wengine wanasema mama haongozi hapa, wengine wakatembea huko kwa kudhalilisha, lakini huyu mama sasa yuko kazini, mustahiki gavana wetu. Jambo muhimu sasa ni kumuunga mkono hapa na tuunge mkono rais ili kazi iweze kuendelea ya wananchi. Kama mwingine atakuwa na ajenda nyingine, wakati utafika, kwa sababu majira nayo yako na kila wakati. Kwa hivyo hapa saa ingine tusije tukawekana pressure kusema kwamba mnangoja uchaguzi. Uchaguzi ulikwisha.
Kwa majina mimi naitwa Mwinyi Ali Mshindo, mzaliwa wa hapa wa location katika kijiji hiki kinachoitwa Kitsakamasa. Kitsakamasa ni jina lilotoka na wazee wetu kutoka huko nyuma, na wakati tulikuwa na matatizo ya shamba tukaunda society, cooperative society, ikapewa jina ya Kitsakamasa, na hii jina imedumu mpaka ikafanya ukombozi wa hii plot ambayo sasa tunataka ijengwe chuo. Mimi ni mhusika katika wale watu waliopendekeza kwamba ploti hii iachwe kwa maendeleo, na leo hii tunashukuru serikali yetu kwamba imetuletea mradi huu ulio na maana ambao utasaidia faidisha wananchi, ambao watoto wetu watapata masomo kwa urahisi, vijana wengine watapata kazi. Kwa hivyo tunasupport huu mradi, tunasupport 100%. Kwa hivyo tunasema kwamba uamuzi wa serikali kuleta kichuo ilikuwa katika roho yetu, hilo ni pendekezo letu, na kama tusingeliangalia mbele tukataja maendeleo, tusingelitenga hii sehemu kwa sababu ya kujengwa hiki chuo. Yes.
Sawa, labda kwa wafanyabiashara watafaidika kivipi na huu mradi?
In fact hilo swala tumeliangalia sana la biashara na tukaona kwamba wananchi wetu watafaidika. Hiki chuo ni international, watu watakuja hapa ni watu sio Kenya peke yake, watakuja watu kutoka sehemu tofauti tofauti, na wengine watakuwa hawana makazi, wanataka sehemu wapate malazi. Kwa hivyo kwetu sisi tuna encourage wananchi wetu wajenge nyumba za biashara. Tuna encourage wananchi wabunishe biashara, kupika vyakula vile ambavyo wananchi wanaamini wale watu watakuja hapa watafurahikia. Kwa hivyo tunasema wananchi wetu juhudi zao zote wazitie katika kutenga mipango ya biashara ili kusudi waweze kunufaisha. Maoni yangu mimi ni kuzungumza na wananchi, kudumisha amani, kuleta uelewano ili kusudi maendeleo, unajua maendeleo yote yale hayawezi kutoka mahali palipo na fujo. Kwa hivyo mimi langu kubwa kabisa ni kuwashawishi wananchi waweze kuwa na amani ili kusudi tuweze kupata ufanisi wa hili jambo. Ujumbe wangu unasema wasisite tu kwa hii project. Sisi pia tuko na sehemu nyingine ambazo tunaweza tukapeana kuweza kujenga miradi mingine tena. Mimi nawapatia kongole kabisa kabisa. In fact wameota ndoto yetu, ndiposa akasema chuo hiki kiletwe hapa.
Naitwa Ali Ramadhani Mshindo, ni mkazi wa hapa mtaani Kitsakamata.
My name is Hassan Mohamed Nur, ni mkazi wa hii eneo, jirani wa shule, na sisi haswa kama vijana tumependezwa sana na jambo hili ya shule kuja hapa. Kitu ya kwanza tunawapa heko sana wazee wetu, wametuhifadhia hii sehemu wakijua kizazi kinachokuja kitakuja kipate manufaa na hii institution. So sisi kama vijana tuomba tuikaribishe hii mradi ije itufaulishe mwaka za usoni, because hii itatupatia ajira, itatusaidia na elimu na mambo mengi zaidi ambayo itamanufaisha watu wa hii eneo na pia nje ya hii eneo ya Waa. So sisi tunashukuru sana kama vijana, kama youth, na ningeomba pasiwe na tashwishi yoyote na vijana kuto tangamana na sisi kuja kupata ajira hapa, haswa kama saizi kwenye ujenzi tungepata wa vijana ambao wana nguvu zao na wana bidii ya kufanya kazi, tushirikiane hii jambo tuifanye haraka, institution yetu ianze ku accommodate wanafunzi kwa haraka. So kwa kazi hapo ndo najua kunaweza kutokea mushkil kidogo, lakini hapo ndo tungepatia changamoto kwa vijana tuwe na heshima ili tukaribishe mradi. Shukran.
Mimi ni mkazi wa hapa Tsakamasa, kwa majina naitwa Jumali Oka. Kwanza mimi nafurahia kwa sababu hii chuo serikali imetupatia kama zawadi, kwa sababu hii chuo ni chuo ambayo itaendeleza watoto wetu vipaji, wasome na wainue hata hii eneo kibiashara itakuwa imeinuka. Sasa hiyo nafurahia sana. Shughuli ambayo itaendelea hapa ni hasa kwa kina mama, ni shughuli ya biashara, kwa sababu watakuwa wafanyikazi wa hapa wote watakuwa wanapata lishe kwao, nao watakuwa wamepata ajira, serikali itakuwa imetoa ajira kwa wingi kwa hili eneo. Ujumbe kwa wananchi na wakazi wa hapa Tsakamasa, ningewaomba vile serikali imetoa hii zawadi hii, wahimize watoto wao wasome kwa bidii ili waje wasome hapa, tupate maendeleo na tuinue nchi yetu, tujenge nchi yetu.
Ujumbe wako.